Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Sasa karibu sana kwenye kipindi cha Tamrini, na kama nilivyokuwa nimekudokezea ni ya kwamba leo hii tutakuwa tunaangazia sekta ya magari humu nchini na hususan magari ambayo yanatumia umeme. Je, kama Kenya tumefikia wapi katika kuhakikisha kwamba magari haya yanakumbiwa, manake ikizingatiwa kwamba yana ule umuhimu kwa mazingira na pia ni azma ambayo imekuwa ikizingatiwa humu nchini tunapoendelea kukumbatia teknolojia. Na hivyo basi, ili kuandaa mjadala huo, kwenye studio niko naye Bwana Eric Mwangi ambaye ni afisa mkuu Maridadi Motors, atakuwa tu anatusaidia kuangazia mjadala huu kwa kina. Karibu sana, mimi naitwa Nancy Okware, naye anayepeperusha matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Ann Wangechi. Karibu sana Bwana Eric Mwangi kwenye studio zetu.
Asante sana dadangu Nancy, nashukuru sana kwa fursa hii na pia nishukuru KBC kwa kutupatia fursa hii kuongea maneno ya magari na hasa maneno ya magari ambayo yanatumia umeme. Asante sana.
Naam, ningependa kwanza kabisa tuanze kuzungumza kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024 na ambavyo umeathiri sekta ya magari ama unatarajiwa kuathiri, maanake tunafahamu ya kwamba ule ushuru uliokuwa ulitozwe wa asilimia 2.5 uliondolewa kutoka baada ya ule mkutano uliofanywa pale Ikulu, na sasa hivi kile ambacho kimesalia ni ya kwamba kuna ile eco levy ambayo ilikuwa itozwe matairi ama yale magurudumu ya magari ambayo yanaagizwa kutoka nje ya nchi.
Nje.
Hebu tueleze sekta ya magari itaathirika vipi ikizingatiwa Kenya pengine inatoa sana matairi yale ya magari kutoka nje, ama humu nchini tumejitosheleza katika kuyatengeneza?
Asante sana. Kwanza tushukuru vijana, ndugu na dada zetu ambao ni wadogo kutuliko, Gen Zs, kwa sababu wamefanya sana tukue na ufahamu wa debate ambayo inaendelea ya huu mjadala wa finance bill, na wameweza kufanya wananchi waamke sasa, wachangamke na waweze kuchangia kwa huu mjadala. Na niseme ya kwamba ni ukweli ya kwamba huo ushuru ambao ulikuwa umetekelezwa utawekwa kwa magari ulitolewa, lakini eco levy bado iko na kuna mambo mengi sana ambayo iko kwa huu mjadala wa finance bill ambao itaongea ya vitu ambazo zinazunguka mambo kama magari. Tunapoongea kuhusu tires kwa mfano, ukweli ni kwamba hatujafika kiwango ambacho sisi kama Wakenya tunaweza kutengeneza all zile tire zote tunahitaji katika hii soko yetu ya Kenya. Na kwa hivyo ni kusema kama eco levy inawekwa kwa zile vitu zote ambazo tunaagiza kutoka nje, hivyo ni kusema ya kwamba bei ya tires ama ya magurudumu ya gari ni lazima yatapanda. Kwa hivyo hilo si jambo mzuri, kwa sababu ni kusema ya kwamba yule mtu ambaye anatumia gari, wakati anaenda kununua ama kuchange magurudumu ya gari zake, atakuta ya kwamba analipa bei ya juu zaidi. Na ukumbuke ya kwamba sana sana gari ambazo zinabeba mizigo ni gari ambazo zinatumia magurudumu mengi sana. Sasa ukiweza kuathiri bei ya hayo magurudumu, hivyo ni kusema ya kwamba yule abiria ambaye alikuwa anasafiri kutoka Nairobi kwenda Mombasa, lazima mwishowe mwenye gari atamwambia lazima aongezee ile nauli, kwa sababu pia yeye expenses zake za kuweka hiyo gari yake kwa barabara zinaendelea zikipanda. Yeah.
Na mapendekezo pengine yanaweza kuwa ni yepi? Maanake tunafahamu ya kwamba kulikuwa na ule vikao vya wadau mbalimbali walijitokeza kuwasilisha yale mapendekezo ambayo wangependa yawekwe pale ili kuhakikisha angalau Wakenya hawataathirika zaidi, hasa wale ambao wanatumia yale magari. Manake kama ulivyosema, ni kila mmoja ambaye ataathirika. Ikiwa magari yatapanda, pia kunayo magari ya umma, ya uchukuzi wa umma, kumaanisha kwamba si wale tu ambao wengi watasema ni matajiri ambao watakuwa wanaathirika.
Ukweli ni kwamba shida si wananchi kuweza kukaa chini na wabunge kuongea maneno haya. Shida na swali kubwa ni kama wabunge ama serikali itasikiza wananchi na iweze kufanya vile wananchi wanavyoona ndivyo inafaa. Kwa hivyo ni ukweli ya kwamba public participation ilifanyika, lakini public participation ambayo ilifanyika ilitekeleza ya kwamba hizi vitu zote ambazo zinataka kuongezwa ni vizuri serikali igojee kidogo, kwa sababu sisi zote tunatoka katika ule msimu ambao tulikuwa tuna recover kutoka kwa COVID-19 na watu walikuwa na recover kutoka kwa siasa, biashara zilikuwa kutoka kwa ile slowdown ilikuja kwa sababu ya siasa. Lakini sasa wakati tunakuja kurecover, sasa hizi sheria zote na taxes zinatekelezwa ambazo zinaleta mood baya kwa market na unakuta ya kwamba hatuendelei vizuri. Kwa hivyo ni ukweli ya kwamba watu walikaa chini na wakapatiana Fikra zao kuhusu huu mjadala wa fedha wa 2024. Lakini swali ni je, kila kitu ilisikizwa? Na hivyo ndivyo unaona ya kwamba hasira ni kubwa sana katika nchi, kwa sababu watu wanasema tuliongea, tulipeana fikra zetu, lakini tukiangalia mapendekezo ambayo mwishowe yameweza kupigiwa kura, tunaona ya kwamba mwananchi wa kawaida hakusikizwa vilivyo. Yeah.
Naam. Na tukiendelea tu kuzungumza kuhusiana na hili swala la mswada wa fedha mwaka 2024, tunafahamu ya kwamba pia tulipokuwa na mswada wa fedha mwaka 2023 bado kulikuwa na malalamishi ambayo yalishuhudiwa kutoka kwa umma kisha ukapitishwa.
Yeah.
Sasa hivi inaonekana ya kwamba malalamishi yameongezeka zaidi.
Yeah.
Na wewe kama ambaye unajihusisha na hii shughuli ya kuuza magari, uko katika hii sekta na umeangalia jinsi mtindo umekuwa baada ya mswada wa fedha wa mwaka 2023 kupitishwa, unaweza kusema ya kwamba uwezo wa Kenya kununua magari unaona kwamba ulipungua kwa kiwango, ama hali imekuwaje katika sekta yenyewe unapoangalia tathmini yako?
Si peke yake kwa sekta yetu, kwa sababu sisi kama wanabiashara tunaongea na wanabiashara wengine katika sekta zingine. Na unakuta ya kwamba uwezo wa Wakenya kununua vitu umeenda ukipungua kwa sababu ana payslip, analipwa mshahara. Kama umemwongezea ushuru mwaka kutoka mwaka na mwaka huu mwingine, hivyo ni kusema ya kwamba zile pesa unambakishia kwa mfuko wake anunue zile vitu angependa kununua zinaendelea zikipungua. Na unakuta ya kwamba katika bajeti ya nyumbani ni lazima wanaopanga bajeti ya nyumbani kama wazazi kwanza watumie pesa zao kwa zile vitu ambazo ni za umuhimu zaidi, the most basic needs. Kwa hivyo huyu mtu kwanza atashughulikia kama ni kulipa rent ya nyumba, kama ni kulipia watoto karo, kama ni kulipia watoto chakula. Kwa hivyo utakuta sisi wenye tuko katika sekta ya zile bidhaa ama zile assets ambazo zi za umuhimu zaidi, basi hakuna shilingi ambayo itakayobakia ya kununua hizo vitu. Lakini vile vile ukumbuke ya kwamba Wakenya wengi sana wananunua magari zao kupitia mikopo. Okay? Na unaponunua gari yako kupitia mkopo ni kusema umeweka contract yako na mwenye amekukopesha, kama ni benki, maybe kwa miaka 3, miaka 4 ama miaka 5. Usha commit, ushasema hii pesa nitakuwa nakupatia kila mwezi. Okay? Na umefanya bajeti yako ukaona ya kwamba katika mshahara wangu nitaweza, for example, kwa mfano utaweza kulipa 30,000 ama 40,000 kwa benki yako ama kwa yule mwenye amekukopesha gari. Sasa mwingine akija na mjadala katikati ya mwaka aseme pia mimi sasa nataka pia unichotee 5,000 ama 10,000 pale, ndio finyika zaidi, na ndio utaona hasira itaendelea kufanya nini? Kupanda, kwa sababu wewe unapopendekeza uchukue kiwango ya mshahara wake, lakini hakuna mbinu umefanya ya kumlegezea mzigo wake wa afya, hakuna mipango umeweka ya kumlegezea mzigo wake wa kulipa karo ya shule ya watoto, kulipia wazazi, kwa sababu wale watu wako katika middle class ya hii nchi, ujue wako na mahitaji ni kwamba wanalea watoto wao. Kwa hivyo wako na matumizi ya pesa ya kulea watoto wao. Vile vile utakuta wengi wao wazazi wao wako katika ile age ambayo wameanza kuzeeka, wameanza labda kulemewa. Pia unakuta yule mzazi pale ushago pia ametegemea huyu mtu ambaye ni middle class pia afanye kazi, labda amtumie pesa za dawa, amnunulie kaunga ama afanye hivyo. Kwa hivyo unakuta ya kwamba payslip ya huyu mtu ambaye tunaita middle class iko so tight, yani imeshikana kabisa. Wewe ukikuja kutaka kutoa shilingi nyingine moja, hamwezi ambiana na yeye vizuri. Yeah.
Hivyo basi kwa sasa hivi ni kusikiza tu yale malalamishi ambayo wananchi wamekuwa wakiyatoa, manake unapopunguza upande mmoja wa hii sekta bado sekta ingine ikiumia, ni kumaanisha kwamba yule Mkenya atazidi kuumia zaidi.
Kabisa.
Naam, na sasa ningependa angalau tuangazie magari yanayotumia umeme humu nchini. Manake ni swala ambalo limekuwa likizungumziwa lakini si kwa kiwango ambacho pengine kinastahili. Unapoangalia hii sekta humu nchini, unapolinganisha na tangu tulipoanza kukumbatia magari yanayotumia umeme, tumefikia wapi kama Kenya?
Naweza sema bado tuko sijui niseme aje, lakini ukifanya mfano wa shule ni kusema hata hatujaingia kindergarten katika hii sekta ya kuendeleza maneno ya gari ambazo zinatumia umeme. Kwa nini? Kwa sababu hii si sekta ambayo tutaweza tu kudevelop kwa kuongea tu kwa maneno ya mdomo. Ni lazima tufanye mambo ambayo yanaonekana. Kwa sababu mimi ninapoongea na customer ambaye anataka kununua gari, nikitaka kumuuzia gari ambayo inatumia umeme kwa mfano, swali la kwanza ataniuliza ni, na hili gari likiniishia umeme, Kwa barabara, tuseme natoka Nairobi nataka kwenda Nakuru. Hili gari niishie umeme hapo katikati, ni wapi naweza ingia na niweze kuchaji hili gari langu? Kwa hivyo unakuta ya kwamba penetration ama watu ambao wanaweza kubali kununua hizi gari zenye zitatumia umeme na haitumii kitu ingine, kwa sababu kuna zile za katikati tunaita hybrid ambayo inatumia umeme lakini pia vile vile inatumia mafuta. Lakini hii yenye imeamua ya kwamba itatumia umeme peke yake, utakuta Wakenya bado hawajaishika kabisa na hawaitaki kuinunua vizuri kabisa, kwa sababu wanajiuliza, nitakapoenda kutembelea mamangu pale ushago, hili gari ambalo linatumia umeme nitaweza kuchaji na nini? Kwa hivyo unakuta penetration, unakuta kwamba tuko chini ya 5% ya? Kwa zile gari zote tunauza, ukiuza gari 100 hata huwezi uza tatu ama tano ambazo zinatumia umeme peke yake, kwa sababu hakuna hiyo market support. Yeah.
Hivyo basi tatizo hapa si bei ya kununua lile gari, ni ile miundo msingi ambayo itakuwa inasaidia kana kwamba tuwe kama taifa ndio tumesema tukumbatie haya magari yanayotumia umeme. Kuna wale ambao watasema wanayataka, lakini bado changamoto inakuwa kwamba kuna miundo msingi ambayo haikuwekwa kabla ya hata si kuzungumza kuhusiana na magari yenyewe.
Kabisa. Na vile vile ukifikiria vile, kama vile nilivyosema hapo mbeleni, Wakenya wengi sana wananunua magari yao kupitia mikopo ya benki. Hivyo ni kusema ya kwamba ili wewe uweze kuamua ile gari utanunua, si fikra yako tu ambayo iko na umuhimu hapo, kwa sababu ukienda sasa pale kwa bank useme nataka kununua gari, pia banki inataka kujua hili gari unataka tukupatie pesa ya kununua ni gari la aina gani. Sasa unakuta ya kwamba pia wale ambao wana finance hizi magari wako wanatembea polepole sana, hawataki kufinance magari ya umeme kwa sababu wanasema kukiharibika huyu mtu ashindwe kulipa, tuchote hili gari tupeleke kwa soko, ni watu wangapi watanunua hili gari? So ukiangalia haya mambo yote yanachangia ya kuhakikisha ya kwamba hii idea ya kuleta gari za umeme haitembei haraka vile iwezekanavyo. Kwa hivyo ni lazima hawa watu wote wenye wanahusika katika sekta ya watu kuown magari, tukiongea maneno ya insurance pia, ya? Je, ukinunua gari ya umeme, yule mtu ambaye anafaa kukupatia bima ya hili gari atalichukuliaje? Atakupatia bima ambayo inafaa ama pia yeye atasema hili gari mimi silielewi vizuri? Kwa hivyo si maneno tu ya kusema kwa mdomo ya kwamba tunataka kuongezea gari za kutumia umeme kwa sababu ziko friendly to the environment. Tunakuta ya kwamba ni lazima stakeholders hawa wote wakae chini ili tuweze kutembea pamoja. Yeah.
Na ni mazungumzo ambayo yanaendelea, ama manake unapolinganisha Kenya na mataifa mengine ambayo sasa hivi yanafanya vyema katika hii sekta ya magari ya umeme, unaweza kusema ni kwamba Kenya tulianzia mwisho badala ya kuanzia mwanzo, ukilinganisha na vile nchi zingine zilianza kabla ya hata kuambia watu sasa ni wakati mkumbatie haya na ni kwa nini mkumbatie hizi gari, na ikiwa mtazikumbatia kuna hata yale maeneo ya kuweka ile charge na pia wale hata ambao wanayatengeneza. Je, humu nchini tulianzia mahali ambapo hatustahili kuanzia?
Nikidhani ni kwamba maneno ya magari ya umeme ni tofauti kidogo na haya magari mengine. Jambo la kwanza, kumbuka kwamba sisi tunanunua magari ya second hand. Unakuta ya kwamba asilimia 80% ya Wakenya wetu wananunua zile magari ambazo zimetumika angalau miaka 7, miaka 6, miaka 5 nchi za ng'ambo. Okay? Lakini unakuta ya kwamba gari la umeme ni tofauti kwa sababu ni kama tu hii simu yako. Wewe ukinunua ukiwa wa pili, unakuta ya kwamba uwezo wa ile battery kushika charge inakuwa imepungua sana. Kwa hivyo unakuta ya kwamba gari za umeme zinakusaidia sana wewe kama mtumishi, kama hiyo battery yake bado iko na ile kitu kwa Kiingereza tunaita potency, inaweza kushika hiyo charge vizuri. Sasa unakuta ya kwamba inakuwa ngumu sana basi kununua hizi gari ambazo ni za umeme kama already zimetumika miaka 7 nchi ya nje, kwa sababu hiyo ni kusema ya kwamba inakuja hapa nchini battery yake ikiwa chini sana. Lakini ningetaka tuchukue mfano wa China. Nilikuwa Uchina mwezi wa January this year, na pale ukienda unakuta ya kwamba penetration yao ya gari za umeme imepita asilimia 50. Sasa watu wengi wanatumia gari za umeme, lakini ukiangalia zile mbinu ambazo serikali ya China iliweka ni mbinu kubwa sana, ya kwamba yule mwenye wa kwanza mwenye anatengeneza hiyo gari la kutumia umeme anapewa subsidies na serikali, ya? Unakuta kwamba pia anapewa tax rebates. Unakuta ya kwamba kwa kila gari la umeme ambalo ameweza kuuza kwa hiyo market kuna zile pesa ambazo treasury ya China inamrudishia kama incentive.
Kwa sababu wao wameamua ya kwamba huu ndio ule mwelekeo tunataka kwenda. La pili ni kwamba unakuta pale umeme ni affordable. Kila mtu anasikia umeme si ya bei ya juu, kwa sababu tukumbuke hata ukitoka kwa gari ambayo inatumia petrol ama diesel, umeme pia ni pesa. Na hapa Kenya Wakenya hawaoni, ama kusema ukweli ni kwamba umeme wetu is not very cheap, haikuji kwa bei rahisi sana. Kwa hivyo lazima pia huyu mtu ajiulize sasa, okay, nimetoka kwa petroli ndio ilikuwa bei ya juu, lakini bei ya umeme iko chini ama pia iko juu. Kwa hivyo huyu mtu akiangalia haoni faida ya kuhama kutoka kwa hii gari ya petroli aende gari ya umeme, kwa sababu pia ana feel ni kama umeme bei yake iko juu pia ni kama inalingana tu na bei ya petroli. Lakini sasa ukienda kwa zile nchi ambazo zimeweza kuendelesha hii sekta ya gari za umeme, unakuta ya kwamba hiyo stima iko affordable. Kuna zile charging points ambazo zimewekwa na serikali katika maeneo kama shopping malls ambazo ziko na charging prices ambazo ziko affordable kwa watu. Sasa hapa Kenya unakuta ya kwamba ndio tunatamka kwa mdomo ya kwamba tunataka watu waanze kutumia gari za umeme, lakini ukienda kwa ground hakuna kitu ambayo tunafanya ambayo ina encourage watu kuenda kwa huo mwelekeo wa kutumia gari za umeme. Yeah.
Na pengine hata nikurudishe nyuma kidogo kabla hata tuzungumzie hili swala lote la kukumbatiwa kwa haya magari ya umeme, pengine kuna mtazamaji anajiuliza haya magari yanafanya kazi vipi? Manake tofauti yake na ya magari haya ya kawaida ni ipi? Manake tunastahili angalau Mkenya afahamu ikiwa ananunua lile gari, manake kuna pia swali unapotumia gari ambalo linatumia pengine petroli, magari ya sasa hivi, unapokwenda pale kuweka hiyo petroli unapata dakika tu chache umemaliza. Mwingine ajiuliza muda ambao unachukua pengine unapokwenda kwa ile charging point kwa unapotumia gari la umeme. Angalau tuangalie zile features ambazo ni tofauti na magari ambayo yanatumika kwa sasa.
Asanti sana. Sasa gari ambalo linatumia umeme ni kusema ya kwamba haina ile engine ya kawaida ambayo tumezoea yenye inachoma diesel ama inachoma petroli ili ipatie hili gari nguvu. Kwa hivyo ni kusema, unajua hii gari ya engine mota yake inazungusha miguu. Okay? Inapewa nguvu na hiyo engine ambayo inachoma petroli ama inachoma diesel. Tofauti, badala ya engine iko na battery. Sasa hii battery ndio inapatia zile motors nguvu. Na tuseme ya kwamba hii technology ya gari za umeme iko mbele sana na iko juu sana ukienda kwa nchi za mbali. Ya? Kumbuka wakati tulianzia kutumia hizi gari za umeme, haungeenda umbali unaopita maybe kilomita 100 kama hujahitaji kucharge. Kwa Kiingereza inaitwa range. Kuelezea mtazamaji ni kwamba kwa mfano ukichukua mfano wa simu, ukicharge simu yako unajuanga nitakaa na hii charge yangu maybe kwa masaa 20 ama siku moja ama siku mbili ama maybe masaa 6 nitahitaji kucharge tena. Sasa katika ile charge ya gari, ile kitu tunaita range, nayo inapimwa na kilometers. Hivyo nikiuliza, nikijaza betri yangu charge, je, itanipeleka kilometers ngapi ili nihitaji kucharge tena? Na tuseme ya kwamba scientists ama engineers wa hizi gari za umeme wamefanya kazi mzuri sana tangia kuleta hii battery ambayo inaitwa lithium batteries, kwa sababu lithium batteries zinaweza kuweka charge mingi ambayo inaweza peleka gari kilometers mingi before uhitaji kucharge. Sasa ukienda nchi za ng'ambo, kwa mfano nilikuwa nimesafiri nchi ya America 2 months ago, unakuta kwamba gari za Tesla kwa mfano ni gari ambayo inaweza kukupeleka hata kilomita 600, peleka kilomita 700 kabla uhitaji kucharge tena. Lakini ujue ya kwamba vile battery nao imekuwa kubwa ama vile iko na uwezo potency ya kuweka nguvu zaidi, navyo ndivyo bei ya hilo gari inafanya nini? Inapanda. Kwa hivyo utakuta ya kwamba nchi za Kiafrika sisi tutawezana na gari za umeme ambazo ziko katikati, labda iko na range ya kama 200 kilometers ama 300 kilometers, na tuseme itakuwa ni safari. Na ukiangalia hii safari tuseme ya kwamba vile nilivyosema wakati nilianza kuongea, hatujafika hata kindergarten, kwa sababu lazima tuanze kudevelop infrastructure ambayo nikinunua gari langu ninajua mahali nitaenda kucharge hilo gari. Yeah.
Na pia swali lingine tu tunapoendelea kufahamu kuhusu haya magari, unapokwenda pale kuchaji ile battery unakaa muda gani? Maanake hilo ndilo swali. Unapoangalia mfano wa simu unajipa pengine saa 3 simu iwe iko sawa. Haya magari unakaa pale muda upi?
Asanti sana. Pia hapo napo inalingana na teknolojia ya gari lako. Kuna yale magari huwezi charge haraka sana. Kama tu ukitumia mfano wa simu, kuna charger ambazo tunaita superchargers. Najua unazifahamu. Ambapo within simu yako imejaa charge. Pia katika teknolojia ya magari kuna superchargers, lakini hizi superchargers hazikuji kwa bei rahisi kuweka hiyo infrastructure, kununua hizo mashini za supercharging, ambapo unakuta ya kwamba gari lako ukicharge hata 5 minutes na hiyo supercharger inaweza kukupeleka hata 100 kilometers ama 120 kilometers, na hivyo pia inapunguza ile kugojeana katika pale charging station, kwa sababu kumbuka Wakenya wamezoea, wewe umeenda petrol station, haukai pale hata dakika 5, ushaekewa mafuta yako umeenda.
Naam.
Lakini hizi gari za umeme ni tofauti, kwa sababu ukienda charging station unakuta kuna mtu already labda ameweka gari yake kwa charging station. Hizi charging station si mingi, kwa hivyo labda itakubidi ugojee maybe 30 minutes ama hata 1 hour ili uweze kucharge gari lako. Lakini teknolojia ya kucharge gari haraka leo hiko, na zile magari ambazo zinaweza kuchajiwa haraka pia ziko. Lakini pia tukumbuke, unapo advance technology kwa kitu chochote, ama ni simu ama ni kompyuta, nayo bei pia inafanya nini? Inapanda. Yeah.
Na tunapoendelea kuzungumza kuhusiana na haya magari yanayotumia umeme, manake tunazidi kumbatia teknolojia na kuanzia umekuwa ukiangalia jinsi ambavyo Kenya imekuwa ikipiga hatua baada ya hatua katika hii sekta, na unasema ya kwamba bado tuko nyuma sana. Na pengine kipindi cha miaka 5 Kenya unaona tukifikia wapi? Manake awali ulikuwa umenieleza kwamba kuna ule mpango wa kuanza kutengeneza hayo magari humu nchini.
Tuseme ya kwamba tunapoongea kuhusu gari ambazo zinatumia umeme, tunaongelelea sana magari, lakini tunasahau ya kwamba vitu ambazo mwanadamu anatumia kutembea ama kumove from one place to the other si magari peke yake.
Naam.
Tuko na zile magari ambazo tunaita last mile vehicles, kama pikipiki, kunazo tuktuk.
Naam.
Ha? Sasa utakuta ya kwamba ile sekta ambao sisi kama Wakenya na Waafrika tunaweza kuanza kudominate vizuri na tuifanye ianze kutumia umeme ni hiyo sekta ya hizi gari ndogo, pikipiki, tuktuk na hizi gari ndogo sana za abiria. Kwa nini? Kwa sababu utakuta ya kwamba pale bado bei haitakuwa juu sana. Vile vile utakuta ya kwamba hizi gari ambazo hazihitaji kutembea distance kubwa sana. Unakuta ya kwamba labda ni kijana, yeye anaoperatia tu labda mzunguko wa kama kilomita 10, kilomita 15. Pia unakuta charging points ya hizi last mile vehicles haita require pesa mingi sana kutekeleza. Ni kitu tu unaweza tekeleza kwa room kidogo pale kwa soko. Unaweka hizo charging points na yule mtu ambaye anatumia pikipiki anaweza kuja acharge. Vile vile kwa sababu battery zake si kubwa sana, kuna innovation ambayo imeletwa na vijana, ndio maana tunashukuru vijana wetu sana, ambayo inaitwa battery swapping. Battery swapping ni kusema ya kwamba battery zote zinafanana, zimewekwa zimefanana. Sasa wewe ukinunua pikipiki yako ama ukinunua tuktuk yako, uko na battery sets mbili. Na hivyo ni kusema ya kwamba ukileta hii kama ninaicharge, uko na yenye unafanya nini? Unatumia. Kwa sababu kumbuka hawa watu ni wafanyi biashara. Hana masaa 2 kwa siku ya kukaa chini acharge nini pikipiki yake ama acharge tuktuk yake. Lakini ukimpatia sets mbili za battery ni kusema ya kwamba anapotumia zile zinapoendelea kuisha, ako na zingine ziko pale kwa charging point ambazo zinaendelea kupata charge. Zikiisha anakuja dakika 2 3 anabadilisha na anaendelea na biashara yake. Yeah.
Naam. Kuna swali lingine ningependa kusema the elephant in the room. Watu wanauliza bei sana. Kuna hili swali kuhusiana na ikiwa kuna zile brand ambazo unaweza kusema unapotumia magari ya umeme kuna zile brand ambazo ndizo zimewekezwa katika hiyo sekta ama magari yenyewe. Hebu tueleze, tufanulie tu zaidi kuhusiana ni magari ya aina gani ambayo yanatumia umeme na pia bei unapolinganisha na magari yanayotumia petroli.
Pengine tofauti ikoje?
Tuseme ya kwamba brand zote zile tunajua za magari, hakuna kampuni katika dunia ya leo ambayo inatengeneza magari ambayo iko serious ambayo haina mlengo wa kutengeneza magari ya stima. Kama ni Toyota, kama ni Nissan, kama ni Mitsubishi, kama ni Land Rover, wote wote wako na department ambayo inashughulikia kutengeneza magari za umeme. Kwa hivyo kila brand iko na hizi magari. Lakini je, katika nchi yetu ya Kenya tunaweza jiuliza ni magari yepi ama ni brand gani ambao tunaweza sema imeuza magari sana, mengi sana ya umeme? Na utakuta ya kwamba ile gari tunaweza sema watu wamenunua sana sana ambayo ilikuwa tu inatumia umeme ni gari ilikuwa inaitwa Nissan Leaf, ambayo tuseme ya kwamba kuna customers wengi sana walikasirika na hiyo gari, lakini ni kwa sababu ya venye nilikuwa naelezea ya kwamba battery ni battery, inakusaidia sana wewe kama mnunuzi ikiwa mpya. Kwa hivyo kama wewe ndio umeinunua kama imetumika miaka 7 ama miaka 8 ama miaka 10, basi wewe unaipata wakati imeendelea kufifia kabisa na haina ule uwezo wa kushika nguvu. Lakini tunapoendelea utaona ya kwamba magari ya umeme yataendelea kuongezeka na yataendelea kuongezeka katika zile brands ambazo hatuzijui sana sana, kwa sababu predictions yetu ya market ni kwamba Afrika itaweza kuconsume sana gari za umeme ambazo zinatoka nchi ya China. Na tukifanya research yetu kama Maridadi Motors, ile kitu moja ambayo tumeona ni kwamba ukiangalia electronics zote, because wakati tunaongea kuhusu gari za umeme tunasema ya kwamba gari sasa itaacha kukua what we call a mechanical product, ikuwe sasa ni electronic. Yeah? Ukiangalia electronic zako zote hata kwa nyumba zimetoka wapi? Utakuta zimetoka China.
No.
Si ni ukweli? Kwa sababu wale njia ambayo tuseme Mwafrika ataweza kuafford, wanaweza kuleta solution ambayo Mwafrika ataweza kuafford, na ndio maana utaona mwelekeo wa gari za umeme sana sana, economists na business analysts wana predict ya kwamba Afrika itaweza kuconsume gari ambazo zinatoka China. Uzuri ni kwamba wa Chinese pia ni wale watu ambao wao wanataka kushughulika sana kutengeneza product. Kwa hivyo wanaweza kukuruhusu wewe utengeneze brand yako, wanakupatia product, wanaita OEM, original equipment manufacturers. Wewe ukuje na brand yako, wao wakupatie product, wewe uuzie market yako. Na ukienda pale kama nchi ya Ethiopia ambao wamekuwa wa kwanza katika nchi I mean, katika Afrika kupitisha sheria ya gari za umeme, wananunua gari za umeme sana. Sasa utakuta ya kwamba wao wanaweza kununua magari kutoka China, wanaiita majina yao ya Kiethiopia na wanauza kwa market. Na hapo pia sisi ndio tunaelekea, na sisi kama Maridadi Motors tutakuwa kipaumbele kuhakikisha ya kwamba ijayo pia sisi tutakuwa na gari letu la umeme ambalo tunatengeneza, tuna assemble hapa Kenya na tunaweza kuuza kwa market. Yeah.
Naam, kwa kifupi tu, ikiwa ningependa kununua gari linalotumia umeme ama Mkenya yote yule hapa nchini, unastahili kuwa na takriban shilingi ngapi?
Tuseme gari ndogo, nikikupatia mfano kwa zile magari ambao Wakenya wanaelewa, tuchukue for example mfano wa gari kama Toyota Vitz ama Mazda Demio ama Nissan Note. Hizi ni gari ambazo engine size yake ni 1000 to 1300 cc, ikienda sana 1500 cc. Tuseme gari kama hilo likiwa la umeme utahitaji kukuwa na 1.5 to 2 million shillings. Yeah.
Ukilinganisha na gari na wakati ambapo saa halitumii umeme,
Wakati alitumia umeme utahitaji kukuwa na kama 1.3 to 1.5.
Basi tofauti si kubwa vile.
Tofauti si kubwa. Yeah.
Na mwisho kabisa tunapoelekea kutamatisha, ningependa tuzungumze kuhusiana, tulianza kwa kuzungumza kuhusiana na mapengo ambayo yanashuhudiwa hasa miundo msingi. Na wewe kama mshikadau katika hii sekta, ungeiambia serikali nini, inastahili kuanzia wapi? Na pia tunapoangalia hata mifumo ya elimu, maanake kuna hivi vyuo vya TVET ambapo wanafunzi wanazidi kufunzwa kuhusiana, ikiwa ni kutengeneza magari, ni yale magari ambayo yanatumia petroli. Lakini sasa hivi tunazidi kukumbatia teknolojia. Tunastahili kama Kenya sasa hivi tuwe tukifanya nini angalau, maanake ulisema bado hata angalau tufike basi shule ya msingi, tuanzie wapi?
Asante sana. Vile tu vijana wanavyosema katika nchi ya Kenya leo, ni wakati mzuri sana tutoke kwa kuongea peke yake na tufike katika ile kiwango ya kufanya vitendo. Okay? Umeuliza swali mzuri sana. Kama tutaleta magari za umeme, Ni lazima tujiulize, wakati yule mtu anatumia gari la umeme atahitaji kufanyiwa ile gari lake service. Je, kuna vijana katika soko letu ama katika market yetu ambao tumetayarisha akili zao na skills zao wanaweza kuservice hizi gari za umeme? Kwa hivyo ni lazima tufanye haya mambo yote pamoja, kwa sababu tunaposema tunataka kuimarisha ukulima wa ng'ombe kwa mfano, si tunaenda pale shule pia tunafunza veterinaries. Kwa hivyo kuna mambo mingi yanapelekana. Kwa hivyo vile ningetaka kuomba serikali yetu, idea ziko na maneno yako, kitu inakosa ni vitendo ambayo yanaambatana, ya? Vitendo ambavyo vinaambatana na yale maneno ambayo tunasema. Tukisema ya kwamba tunataka kuimarisha sekta ya gari za umeme, ni lazima pia wetu tuanze kufunza vijana wetu jinsi ya kutengeneza na kulipia hizi magari za umeme. Tusikie ya kwamba kuna vijana ambao wamekuwa sponsored, wamepelekwa nchi kama za China ama za Japan kwa hizo factories ambazo zinatengeneza hizi magari za umeme ili waweze kupata hizo skills. Na ili sasa wakikuja hapa Kenya, wewe kama journalist hauhitaji kujua vile gari ya umeme inafanya kazi, kwa sababu utakuwa na yule kijana ambaye amefunzwa ni mechanic ambaye wewe kama unafanya habari yako hapa, yeye anaweza kukufanyia service ya hiyo gari ya kufanya umeme. Kwa hivyo ombi langu kubwa kwa viongozi wetu wa hii nchi ya Kenya ni kwamba sasa ni wakati mzuri tupunguze maneno na tuongezee vitendo ambavyo vinatupeleka mbele. Yeah.
Naam. Mwisho kabisa kwa kifupi tu, kuna lile kongamano la artificial intelligence ambalo litakuwa humu nchini wiki hii. Na hebu tu tueleze kwa kifupi, kwa tathmini yako, unahisi ya kwamba nafasi ya hiyo AI ama artificial intelligence humu nchini, kwa Kiswahili akili mnemba, ni ipi humu nchini?
Tuseme ya kwamba miaka 20 iliyopita ndio tu, miaka mingi ambayo ilipita ndio tulikuwa tunaingia katika mlengo wa kutumia computers. Na kuna wale watu walikuwa wanaona hapana, computers zitaharibu nafasi za kazi, na kulikuwa na vita kubwa sana katika market zote za Afrika, ambapo ile generation ilikuwa mbele ilikuwa inaona haitaki, ni kama zitaharibu soko yao. Na tuseme ya kwamba sasa tunaingia katika ule mlengo wa artificial intelligence, na pia kuna uoga katika soko. Kuna wale watu wanaona ni kana kwamba hii kitu itakuja kuharibu nafasi zetu za kazi, lakini ukweli ni kwamba ni ukweli ya kwamba teknolojia yote inapokuja kuna ile generation ambao inatolewa katika soko. Lakini utakuta ya kwamba kila innovation ambayo inakuja kwa market, zile nafasi za kazi na opportunities za economy ambazo ina create zinakuanga mingi zaidi. Ukiangalia kwamba sasa kwa mfano, kwa sababu kuna watu wengi sana hawaelewi tunaposema artificial intelligence tunasema nini. And I think tunaweza peana mfano kidogo haraka haraka ya kitu kama Google Maps ambayo ni kitu ambayo iko na artificial intelligence, inaweza kukuangalilia barabara. Kwa mfano nilipokuwa nakuja hapa, nimetumia Google Maps kujua ile barabara nitatumia ili nisishikwe na nini na jam. Tuseme ya kwamba hatuwezi kataa kufuata future mahali inaelekea, the future of the economy, the future of all the economies, na inafaa tu tutayarishe vijana wetu na watoto wetu kwa ile future ambayo inakuja ambayo ni ya teknolojia ya artificial intelligence.
Naam, asante sana.
Yeah. Asante.
Hapo umeeleza mtazamaji vyema kabisa, angalau na pia ukatupa mfano wa jinsi ambavyo sasa hivi hata unapoenda mahali unataka kujua ikiwa kuna msongamano wa magari unasaidika kupitia mtandao. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Eric Mwangi ambaye ni afisa mkuu Maridadi Motors. Tumezungumza tu kuhusiana na yale mapendekezo yaliyokuwa katika mswada wa fedha mwaka 2024 na jinsi ambavyo yataathiri sekta ya magari humu nchini, na pia tukazungumza kuhusiana na jinsi ambavyo magari ya umeme yanazidi kukumbatiwa humu nchini, na tukaona ya kwamba kuna umuhimu wa miundo msingi kutayarishwa vyema zaidi ili tuwe tunakumbatia magari hayo na pia kuweza kuyakumbatia kwa miaka mingi ijayo. Na kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kutazama Tamrini. Tayari namuona Abdi Aziz Hashim yuko kwenye studio na atakuwa anakuletea taarifa zaidi kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 7. Mie naitwa Nancy Okware, naye anayepeperusha matangazo haya kwa lugha ya ishara ni Ann Wangechi. Kwa heri.